Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena bwana, tunasema leo tukiwa katika ardhi hii ya Kisese, na hapa tukiwa na ndugu zangu hapa akiwepo shekhe wa kata hii ya Kisese, ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Muhammad, lakini hapa ninaye kijana mdogo kabisa ambaye ni mmoja katika vijana ambao wanaibukia katika mafani hii ya makamati, Sheikh Bilal ama Ustadh Bilal, chuma hichi ambacho hapa tutasikia mapigo yake walau kwa dakika chache, lakini tunaye mwamba hapa ambaye huyu ndio mwenyeji wetu hapa katika ardhi hii ya Kisese, Sauna hapa, Sheikh Othman, chuma hichi ambacho kiko hapa na hapa tutasikia huyu bwana katika lakabu yake anaitwa kila hatua ni dua. Naamini wapenzi wote ambao wanakutazama nikisema neno hili wanaelewa kila hatua ni dua. Bwana, sasa basi kabla hatujaenda kokote, nimpe ndugu yangu Ustadh Bilal aweze kutuoneshea yale ambayo aliyokuwa nayo katika hasa katika mambo ya makamati. Sheikh Bilal, tafadhali nashukuru walau kwa dakika chache uambie kwamba leo umebahatika kukutana Babu Salam na hasa katika mahojiano. Kwanza ujitambulishe majina yako kwa uaminifu, alafu ueleze una miaka mingapi, na hasa hii fani ya makamati unaipenda kiasi gani?
Kwa majina naitwa Bilali Uthmani bin Ramadhan. Hii fani kiukweli naipenda sana, naipenda sana. Na umri wa miaka yangu nina miaka 19.
Miaka 19.
Na miaka 19 ndio.
Allahu Akbar.
Mimi nitawasomea kama ulivyosema. Nitawasomea angalau kwa hizo dakika mbili ulizozisema. Ndio.
Tayeb, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Allah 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 Allah. Tayeb, tayeb. Tayeb.
Wash-shamsi wa duhaha.
Allah Allah Allah.
Wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wa ma banaha
Allah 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 Allah. Tayeb, tayeb.
was-samai wa ma banaha
Allah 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 Allah. Tayeb, tayeb. Tayeb.
wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wa ma banaha
Tayeb. Allah. Akbar. Allah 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 Allah.
wal-ardi wa ma tahaha.
Allah.
Sadaqallahu al-azim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Bwana, haya ni mambo ambayo yanapatikana hapa katika ardhi ya Kisese. Na ukitaka kutambua kwamba fahari ya Kondoa ni mambo ya makamati na elimu ya Qur'ani. Sheikh Bilal, tukushukuru sana kwa maneno mazuri na hasa umetusomea vizuri zaidi. Wako ambao wanakutazama, unawaambia nini kwa neno la mwisho?
Mimi nawaambia wakazane tu kisoma Qur'ani ya Mungu. Ina manufaa mengi sana na tija ni nyingi sana.
Tayeb, tayeb.
Kama ulivyoona hapa ndani ya dakika mbili tu tayari shapata chochote kitu hapa. Sina lingine, ndo hilo tu.
Allah.
Ndio.
Tayeb. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko ndani ya Kisese na hii ni wilaya ya Kondoa. Mambo haya yote yanayopatikana hapa yanapatikana ndani ya wilaya ya Kondoa, na hii sio kukosa kufuatilia Babu Salam. Niko na Sheikh Muhammad, Sheikh wangu wa kata, na hasa tukiwa katika dori hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa mwezi 5 ndani hii ya Kisese, Babu Salaam Online TV. Wale wanaokutazama unawaambia nini hasa kuhusiana na mfungo huu wa Ramadhani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad bin Omar Abdalla wa Isaka, Sheikh wa kata Kisese, na walilahi alhamdu Tunashukuru mwamba kuja katika maeneo yetu haya.
Allah Allah.
Walilahi alhamdu, ndani ya mwezi mfungo mtukufu wa Ramadhani ni jambo kubwa, jambo la furaha, kwa sababu Ramadhani yenyewe ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuingia tu kwa Ramadhani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man fariha bidukhuli Ramadhani harama Allahu jasadahu ala nirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu atakayefurahi kwa kuingia tu Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaharamisha kiwiliwili chake kuguswa na moto wa Jahannam. Hii yote ni kupitia Ramadhani. Lakini Ramadhani ina mambo mengi. Ramadhani hii ni mwezi wa baraka, mwezi wa kheri, mwezi wa kila jambo. Ukisema jambo zuri linapatikana ndani ya Ramadhani. Siku moja Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, akamwambia ya Musa, inni ataitu ummata Muhammadin nurain, akamwambia mimi nimewapa umma Muhammadi nuru mbili, lakini kila yadhurahuma, nuru mbili hizo zinaondoa viza viwili. Nabii Musa akauliza, wama nurain ya Rabbi, nuru mbili hizo ni zipi? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa akamwambia nuru Ramadhani wa nuru Qur'ani. Kaambia nuru ya kwanza ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na nuru ya pili ni Qur'ani. Kama alivyotusomea kijana wetu, hii ni nuru, lakini Ramadhani yenyewe pia vile vile ni nuru. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Musa hivyo. Nabii Musa akashangaa, akauliza Nabii Musa, ni vipi hivyo visa viwili? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, giza la kwanza Ramadhani na Qur'ani naondoa giza la kwanza ni giza la kaburini, lakini giza la pili ni siku ya Kiyama. Hivyo ni kupitia Qur'ani na kupitia Ramadhani. Tunaona tumenufaika Waislamu na Ramadhani baada ya Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhani, na imeonyesha malengo ya kuletwa Ramadhani kama alivyosema la'allakum tattaqun. Malengo ya kuletwa Ramadhani ni ili watu wapate kuwa wacha Mungu. Hivyo tunafurahi kuona kwamba tayari tunajipamba na ucha Mungu. Walillahi alhamdu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubali katika somo zetu na mengine yote ambayo tumefanya ndani ya Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na tunasema tuko katika ardhi ya Kisese, na hapa kwa kuwa tumekutana na miamba hii nikiwa na fakiri zetu ambazo ziko kuliani mwangu hapa, mashehe wa kata, shekhe wa kata ya Kikole tunaye hapa, Shekhe Othman bin Sheikh Ramadhani tuko naye hapa, lakini tunaye Sheikh Mustafa kutoka katika ardhi ya Kandaga pale na hapa tutapata mambo mengi sana. Ni hame kidogo kabla sijawafikia mashehe zangu ili tuweze kupata baraka. Niko na ndugu yangu Sheikh Othman maarufu kila hatua dua. Sheikh Othman, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika uwanja huu wa Kisese Sauna hapa katikati, hasa ukiwa umekusanya mashehe hawa. Hebu tuambie kidogo lile ambalo unalofikiri hasa katika moyo kwamba paka kulifanya jambo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeweza kukusanyika hapa si kwa lolote, si kwa chochote, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tupendane. Sisi Waislamu tupendane, na si hata Waislamu. Yaani amesimamia tupendane. Sasa kama ni tupendane, ndio maana umeona tupo, wapo jopo zima la mashehe, wallahi ni raha. Naam, ndio maana tunapendana. Naam, naam.
Kwa hiyo fahari yako wewe kwamba moja katika mafanikio yako hasa kuwa karibu na mashehe ni kuwapenda. Wako ambao wanakutazama hasa unawaambia nini na hasa ujumbe wako katika mwezi huu wa Ramadhani?
Wallahi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna neema kubwa. Kama basi kuna neema kubwa, ndio maana inatugusa sisi, angalau tunapata chochote kitu, tunakuja angalau kutoka kwa Waislamu wenzetu tuweze kuzidishiwa neema, kwa sababu unaambiwa ukitoa moja unapata 10. Sasa kama wewe unaonaje hiyo neema kwanza?
Hiyo neema kubwa sana.
Ukitoa 10,000 unapata 100,000.
Allahu Akbar, la
Kwa hiyo ndio maana inatugusa sisi tufanye namna hiyo. Naam, shehe wangu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni moja katika maneno mazuri sana ametuhimiza hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitoa moja Allah anakupa 10. Na yeye moja katika mahaba yake makubwa kuwapenda mashehe na maulama hawa waliokuja katika ardhi hii ya Kisese hapa Sauna ni kwa sababu kitu kinachoitwa mahaba. Ndio lakabu yake kubwa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana, na wale ambao unakutazama umeelewa nini hasa ulichokikusudia. Bwana, mambo mazuri sana na haya ni maneno mazuri kutoka kwa viongozi wangu hapa wakata. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awahifadhi sana, na mendelee kuwahamasisha watu waendelee kuwa na mahaba na watu watambue dini yao. Yote haya manake ni mwelekeo mtu kutambua dini.
Na kuitambua dini maanake ni kusoma. Bwana, niweze kuhitimisha hapa kwa kuwa tumepata elimu kubwa kutoka kwa viongozi wangu hapa, na tulianza kwa Qur'an Karim kisoma na kijana wetu Bilali bin Sheikh Ramadhan, bin Sheikh Uthman wa Ramadhan ambaye ni Sheikh wa kata hapa, ambaye ametupa ujumbe mzuri sana. Niko na ndugu yangu Shaib aweze kutabaruku walau kwa Qur'ani na tusikie dakika mbili shekhe, wakuonyeshe uonyeshe kwamba Kondoa sio kazi ndogo. Kondoa mtu akija Kondoa ajipange kweli kweli, na hasa katika fani hii ya makamati, walau kwa dakika chache kuonyesha kwamba tuko hapa ndani ya Kisese na tuko ndani ya wilaya ya Kondoa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله